Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana huu wa leo. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, eh? Kuna watu wengi sana kabisa wananifurahisha katika siku na tariki ya leo wakisema bravo bravo Kolomboka, tomoni yo tomoni lokolo zali tomoni tolingio mingi. Antuka kama isiyokuwa unafiki ni urafiki, ni vile bwana kama isiyokuwa unafiki ni urafiki. Lakini mimi sina woga, ninawaambiaka kila leo kama mimi woga sina kabisa, eh? Sina woga kwa mtu ama kukitu ya mtu, maana sikuiba kia mtu, sikukula kia mtu, niko mwinchi yangu, napasha kufanya yote ambao ninayo yataka. Najua kwamba akili ni kitu ya mzuri sana, kuwa na akili ni kitu ya maana sana, maana akili inakupatia kufanya vitu vizuri. Lakini na mtu kufanya kitu anakuwa anawaza, anajua kitu gani naenda kufanya na kinataka kufikia wapi, kinataka kwenda wapi. Donc kila kitu tu mtu anakifanya na objectif, Kuna kuwa objectif fulani mtu anakuwaka anataka kufanya kitu, anasema acha nikifanya avec cet objectif, parce que kama auyaona apparence ya mtu unazaniaka siku na kudanganya. Mimi sina haja ya kudanganya mtu, sina haja ya kukula mtu makuta yake, sina haja, siko frapper. No, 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 siwezi kuwa hata siku moja frapper. Niko baba ambaye nimejiheshimu na ninaheshimu kazi yangu kama vile nilivyoitwa kwa hii kazi. Namaliza wakati ya mrefu nikitumika hii kazi, na ninajua chochote kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Na ndio teme yetu ya leo. Ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Mimi kazi yangu ni kukufunza kupenda nchi. Kazi yangu ni kukufunza kujipenda mwenyewe na kupenda ndugu zako katika neno la Mungu na kupitia shauri mbalimbali za kila siku. Hey, mimi niko mtumishi wa Mungu. Kitu ya pili, mimi nakwambia unapokuwa na nia mbaya ama unapokuwa na roho mbaya, roho yako mbaya itakuweka pabaya. Roho mbaya ya mtu imuweka pabaya kila siku, sababu anayechukia ndugu yake ni muuaji. Ndio vile Biblia inasema, eh? Unapomchukia ndugu yako, jua kama wewe muuaji tena wa kila saa na kila siku. Unajua matamshi yako ya kinywa yako inaweza kutuma watu wakuchukie, na matamshi ya kinywa yako inaweza kutuma watu bakupende. Usizania seme kusema sema mingi njo kusikilika. Hapana, mwanadamu ni kigeugeu, mon frere. Maana wanadamu kila leo wanageukaka saa mivunyu gisu unaonaka muvunyu iko nageuka mukitanda, na njo vile banadamu nabo banendaka nageuka biko saa mivunyu. Kwanza iko c'est comme si balibaombaka muforme ya muvunyu juu mwanadamu anageuka saa muvunyu. Unajua muvunyu? Muvunyu unaijua? Kwa watu wengine wenye abaye mamivunyu, abaye mabunyengelele. Unaona? Donc ni kusema mwanadamu anageukaka saa muvunyu yenye iko inatembea mbalabala. Donc unaona mtu iko inageuka geuka, iko inageuka geuka. Donc sai anakuambia hivi, kesho anakuambia hivi. Sai anakuambia je t'aime, kesho anakuambia je ne t'aime pas. Donc unakutana mtu iko sijue ae, hein? Et c'est pourquoi unaona nchi tunayokuwa ndani iko mo ba traître. Juu ya nini? Unakutana mtu unazania ni Kongole, kumbe yeye akwake Kongole hata siku moya, na anapiga mikono na unaona anafurahiaka Kongo, kumbe iko na objectif yenye anapenda afike yako. Nous avons vu beaucoup de députés, tuliona ba députés mingi, mais leo hawezi tena ona hata umoya, hawezi sikia hata umoya. Kolomboka ndio anabakia député mwenye iko nasemea population.
Unaona kama déjà avec objectif njo banatutafutaka sa yenye inakuwa 2028 tufanye sasa vote yenye munakuya. Sitavotaka mutu tant que vita haiyaisha. Kama amani haiyarudia Mkongo, musinyambiake oh tuvote, oh tufanye hivi. Kila mtu iko na choix yake, vote haiko lukamba. Sini vile tutaangalia byenye mulifanya njo bitupatie shie kuvote. Omweke kukuwe bazalendo benye banajitia kuwa wa député nda bavote, puisque mino na kazi yenye mzalendo iko nafanya. Omweke kukuwe mzalendo mwenye nana postule kuwa ministre, ana postule bile bitanifurahisha, sababu mi najua kama wazalendo hawatageuka wakule udongo ya babu yao. Mie natia confiance yangu ku wazalendo, sibadanganye ba frère ba sœur, mais sitie confiance yangu ku ba politicien, parce que mie niko déçu na politique ya Congo. Minaona kuko ba mingi sana wenye tuliona shie peke hapa bisa ya campagne kabisa, mafoto yabo shie tulitembea nazo, tuko tunaba publier fasi yote, tunabafanyia marketing, tunabafanyia publication, babapende bafanye nini nini nini, Lakini sa walianza pokea ma 21,000 yabo hapa, banaanza renforcer ma groupe d'armée ima M23 manini, banaanza njo kuzi soutenir. Au lieu basoutenir batoto ya mama bazashu bazalu bazandingi, banenda soutenir batu benye atujue ile ma 21,000 balikuwa na balomba. Mie ningekuwa président de la république, ningelikuwa président wa république, un député anapokea 40,000 francs congolais selon mie, na afanye kazi ya mikono. Député anapokea 40,000 francs congolais, njo ngapi? Mwe combien dollars? Ile mwalimu anapokea 2000 dollars selon mie. Mwalimu wa primaire anapokea 2000 dollars, mwalimu wa secondaire anapokea 3000 dollars, mwalimu wa université anapokea 5000 dollars. Hakuna tena kutambusha pale. Soda anapokea 500 dollars, hakuna kutambusha pale. Donc unaona bitu binenda na kuwa mzuri. Munganga maximum anapokea 1500 dollars, hakuna kutambusha pale. Bale ba ministre banani, katele makuta yote, katele makuta yote nasaidia uchumi ya nchi kuendelea. Selon mi, njo vile mi ndeza fanya mwinchi yangu mi nikikuwa président. Mais siko na nana, siko nafa nani propagande yangu, hapana. Niko nasema hivi, mie nikikuwa président, ile mamago ya ma 21 millions, ma 32 millions, hakuna vile. Frais de mission ni frais de mission, itakuwa ya 3 jours. Unaenda mu mission ya 3 jours, okay, mimi nakupatia frais de mission ya 3 jours. Mimi nakalkule utalala wapi, utakula nini, kitu gani kenye utakula, ale mimi nafanya budget ya ile kitu utakula na kupatia frangako ya kwenda ku mission. Hakuna vitu vingine vya kusema oh, mu frais de mission il faut nikupatie 50 millions, bongo yako. Hakuna vile, puisque tunakia jikutana kama ile kuwapatia mafranga ya mingi mingi njo kuwapandisha kiburi na njo kuwapatia nguvu ya kwenda kusoutenir ma groupe d'armée kuliko musoutenir armée yenu. Unaona tuko na problème sana Mkongo, batu banasoutenir ma groupe d'armée kuliko kusoutenir armée ya Congo, na hii ni kitu moya ya mubaya sana, Ya mubaya tena ya mubaya sana bandugu yangu. Mi nataka nikuwe na baambilishia ukweli na tuseme neno ya Mungu na tuko na roho ya ukweli. Banasemaka seme msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Moi j'aime ça. Mpenzi wa Mungu ni msema kweli.
Hautakuwa msema kweli na hauko mpenzi ya Mungu. Hapana. Mpenzi wa Mungu ni msema kweli. Yeyote anayesema ukweli ni mpenzi wa Mungu, na anayechukia ndugu yake ni muuaji. Wakati yote unapochukia ndugu yako uko muuaji, mon frère. Ndugu yako ni ule mwenye munaishi naye, munakula naye, munalala naye, muko naye saa yote. Ukiona kibaya sirika, kile kibaya kisibafikie nyie bote, sababu nyumba ya jirani yako ikiwaka, jua kama na yako inaweza kamatiwa. Ndio maana shi tunapasha kuwa na upendo. Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. C'est ça notre thème d'aujourd'hui. Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Okay. Ponda subscribe ndugu yangu, fanya share. Wengi wananilomba kusema ya kwamba wanataka waingie ndani ya group. Ndiyo. Na lakini na tusapoti kazi yenye tuko tunafanya. Tusapoti Josue TV, tusapoti Holly Officiel, tusapoti Wazalendo. Inaweza kuwa mzuri sana wakati unasapoti. Kusapoti ni nini? Kusapoti kuko kusapoti ya mawazo, unatupatia mafikiri fulani. Hii ni kitu ya mzuri sana, unatupatia mawazo yako. Kama tunafanya groupe ya WhatsApp haiko juu, ukiniuliza ulikula nini bwana? Ukuye uniambie bwana, niko na wazo hivi na hivi na hivi, inaweza saidia population, inaweza saidia batu. Okay, sawa. Hapana, bwana, nitumie kwanza nani bwana, nitumie ka information, usikie information ku chaîne yetu, baadaye utuambie mawazo yako ku groupe. Ça c'est bon, puisque na mimi niko mtu napasha nipate wakati ya kuprepare, nipate wakati ya kufanya vingine vyote, nipate wakati ya kutafuta ma message ndawapatia. Inafaa nifanye wakati ya kufanya diffusion, na yote kabisa ni ya maana sana. Alors hapana kuniita uko unaniambia bwana mule mbo bile vinawezekana, naona sikie, lakini niambie bwana niko na mawazo. Mawazo yako inaweza kuwa mazuri, tia ndani ya grupe yetu mawazo yako na upatie batu yote bachangie mawazo, shie bote tuseme ile mawazo, kama ikiwezekana inaweza kuwa mzuri. Alafu na mimi kama niko na cha kubapatia, na mimi nawapatia kile ambacho mnachotaka chote, sababu watu wengi wanapenda kuingia ndani ya grupe na wanapenda wajue ukweli ya mambo jinsi ilivyo, waone ma video, waone ma nini ma nini, wasikie ma information. Okay, c'est bon. Grupe ambao tunaokuwa ndani ni grupe ambayo inasema tusapoti kazi yetu, tusapoti kazi tuko tunafanya, tusapoti wazalendo. Na hapa kama uko na besoin ya sapoti yako, uingie tu pale wanaandika Holly Officiel, uponde, utaona namba yetu ya WhatsApp tumetia pale. Ile itatusaidia kabisa kuwa pamoja na wewe saa yote. Na kama una kitu unataka kutusaidia ama unataka kusapoti kwa pesa zako, ni lazima tuwe nasemesha ukweli. Tuko na besoin ya franga, tuko na besoin ya franga jili tufanye tutimize mambo mazuri. Alors wetu utuandikie kwa WhatsApp. WhatsApp yangu iko pale, tumeitia pale tayari. Usiite juu hautanipata. Ukiniita kwa simu hautanipata, lakini uandike message. Lakini unaweza ita ku WhatsApp, unaweza niita ku WhatsApp kwa kinywa chako, unaniita ku WhatsApp na utanipata, sababu ile naitumia ku WhatsApp jili ya kazi. Mara mingi sipendi kukamata telefone, sababu wakati mwingine unaniita niko mkazi, wakati omwe mimi ndio nikuite musanse ingine, lakini ukiniita ku WhatsApp, telefone ya WhatsApp iko pale direct, iko automatique, itapita inanionyesha kama kwa mtu mwenye anataka tuongee, na tutaongea kufuatana na utumizi ya kizungu ambayo tunakuwa nayo kabisa hapa, teknolojia yenye iko très mieux, parce que itapita inanionyesha ni nani mwenye iko ananitafuta. Alors ukiniita kwa appel normale kwa ile numero hautanipataka. Bengine wanasema oh, Kolomboka tunakusikilia hoga. Bandugu yangu muniombe, musinisikilie hoga. Yesu anasema musinililie mimi, mujililie wenyewe na watoto wenu. Lakini mimi nasema sasa muniombee mimi.
Msinisikilie woga, niko mtoto wenu na nitaishi kuwa mtoto wenu kila leo, sitaacha kuwa mtoto wenu. Mimi Kongomani wa baba na mama, wa ndani wa budongo, hakuna vitu vingine. Si ni vile ndugu zangu? Yani ni kusema ya kwamba ukitaka kuingia mgrupu yetu, ponda fyonza pale, utapata ile nani nimero yetu ya WhatsApp, na hapa tutaongea kabisa. Ukitaka kuniambia utaniambia, ukitaka kuniambia mzuri mbaya, vyote utaniambia tu, mimi sina problem navyo. Kwa WhatsApp tutaonana kabisa. Lakini najua kama kuna wadada wetu ambao walikuwa wanataka nimero zangu, njoo zile sasa mnapata pale za direct kabisa, unampata Kolomboka na tunaongea kabisa. Unatuma ile mchango yako, sababu ni lazima mchango, ndugu zangu, ni lazima kuwa na support kazi, hata ikiwa 100, hata ikiwa dola 10, hata ikiwa dola 20, iwe milioni. Olia kwenda saidia ma groupe d'armée zenye hazina maana, saidia wazalendo pale, wauze hata mchele inaweza kuwa mzuri, wauze hata bui, Bui tu hii bui wanakunywa na wanasikia butamu sana, na mambo inaendelea. Wakiuza hata sukari c'est bon, parce que il faut hata wanakunywa na kachai, c'est bon, ni mzuri. Na bazalendo biko na besoin ya ma Motorola, biko na besoin ya mabot, ile magodio, biko nazo besoin. Tunashukuru sana, kuna ndugu yetu mmoja aliwapatia magodio, na hapa tunashukuru sana kabisa, na tunashukuru sana wote ambao wanaendelea kujitoa kwa mchango wao. Na hii ni kitu moja nzuri sana, ni upendo. Tunaonyesha kama vitu vyenye tuko tunajifunza viko vinaingia kabisa. Asante sana kabisa wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka. Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kile kenye unapanda ndio utavuna, mon frère. Hautavuna vya mzuri na unapandaka vya mubaya mukartier. We njo mwizi mukartier, utavuna kifo. Mshahara wa zambi ni mauti. We njo shangingi, we njo kunaonesha adui njia zenye mzalendo iko napitia, utakufa, utaangamia. Unaona, ukikuwa msaliti, jina lako litakuwa saliti, na wewe utaishi maisha ya usaliti, na watoto wako watakula chakula cha usaliti, na finalement ni kufa. Ndiyo kwa maana wandugu wapendwa, hapana kuogopa mtu, mwambie mtu ukweli wakati ya ukweli wako wote uko. Mungu aliandikia kila mtu siku yake hapa chini ya jua, hautapitishaka ile siku wala ile tariki, hautaipitishaka. Et c'est pourquoi mimi nawaambia kama wazalendo wanaendelea kufanya kazi yao ya kumfyeka adui na kumchokota kabisa, wanamchokota kama unasikia kuchokotewa, wanachokota kabisa adui kabisa. Na hapa ni vizuri sana kabisa ndugu zetu ambao mnaendelea kuwa pamoja na Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nikikwambia tu kama leo ni siku ya sita ama siku ya posho, na nikikwambia weekend njema mahali pote unapokuwa, mnaweza kucelebrate, yani ni kusema leo ni siku ya weekend, lazima kabisa, lakini usije usiku ndugu yangu katika weekend wako, masaa zinasogea, fambio sana urudi nyumbani ingali wakati, usije ukakule fimbo rafiki yangu. Usije ukakule fimbo, usije ukakule risasi, maana tuna wandugu hapa walijifunza kupiga fimbo kabisa vizuri, nawezekana walikuwa wangere. Mungere unamjua, wale ambao wanachunga ng'ombe wale, yani unaona wanapiga fimbo kama nini, yani unaona ni hatari kabisa, hata kwa masomo tulikuwa na mwalimu wetu mmoja alikuwa anatupiga fimbo pale ku waporo kadutu pale, yeah, chuma mwalimu Chuma, sijui kama na wale kufundisha mu 6e primaire, 6e primaire pale Bukavu, kama mwalimu Chuma angali na kuwaka sijue, lakini ule mwalimu alikuwa anatupiga fimbo kabisa, tukichelewa Anatupa kabisa moja kwa moja. Ah, Mwalimu Chuma, nimekusalimu kama ukiwa ukingaliki kabisa. Wewe ni mwalimu wangu uliyenifundisha kabisa sixième primaire wakati ile kabisa. Kwa zamani sixième primaire, na hapa huyu mwalimu alikuwa anatupiga kabisa tukichelewa, yaani utapata cha mtema kuni fika tu bashapandisha drapo mama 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 mama, wala bashapiga ngoma ye rassemblement Mungu wengu we, yaani bale watu wote walisomea pale kufadhili pale bana yule habari. Mwalimu Chuma, tunakusalimu tukikumbuka ile fimbo, lakini ulikuwa unatufundisha bwana, ulikuwa unatufundisha kutumikia kwa wakati, ukatufundisha tena kuwa msema kweli katika mambo yote, na hapa ni kitu ya mzuri sana ndugu zangu.